Sasa picha letu linaanza, tunakutana na bidada mmoja anaitwa Salome. Hapa bana alisikia kuna mtu amebisha hodi, akawa ameshuka kwenda kufungua. Cha ajabu zaidi alivyofungua anakutana na mume wake, na zaidi na zaidi iliyomshangaza Salome, huyu mume wake anaitwa Joseph. Sasa Joseph bana leo amekuja na piskali ndani kwake kabisa. Tena kama itoshi anamfanyia mke wake dharau pale, yani anaipiga denda la kutosha pale na nini. Sasa Salome akabaki anashangaa, huyu mume wangu leo kakutwa na nini? Mchizi ndo haelewi, ndo kwanza anamimina pale juisi ya embe kama itoshi na nini, akambebelea mtoto mzuri juu kwa juu, akapanda naye gorofani. Sasa Salome anamheshimu mume wake kweli kweli, yani ikambidi tu kupiga kimya pale, hakutaka maneno mengi wala nini. Sasa upande wa pili huku tunakutana mwamba mmoja anaitwa Omari. Sasa Omari bana alikuwa anamshauri Chazi kuhusu swala la ndoa na nini pale, lakini Chazi anaelewa basi. Yani Chazi yeye ni barobaro na nini pale, yani anaona mambo ya ndoa kwake sio mpango wala nini. Sasa Omari akawa anamwambia hapana mwanangu, inakubidi ubadilike, utakuwa barobaro mpaka lini? Chazi anamwambia oya, acha bana, masuala ya barobaro ni mazuri kishenzi yani. Kila pisi unayokutana nayo unachapa, maisha mengine yanasonga. E bana, ilikuwa ni noma kweli kweli. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, Salome ikabidi kumfuata Joseph hapa na kumlalamikia kwa kila kitu alichokifanya siku ya jana. Akamwambia kwamba hata kama ndo hujanitolea mahali, hata kama mimi bado ni mchumba tu kwako, haimaanishi unifanyie dharau kiasi hicho. Mimi nakupenda Joseph, kwa nini unanidharau kiasi hicho? E bana, Joseph aliwaka kweli kweli, akamwambia sikiza nikwambie kitu. Kama umekosa neno la kuzungumza mbele yangu, usirudie kuniambia kabisa upuuzi wako. Na kama umechoka kukaa ndani ya hii nyumba, unaruhusiwa kuondoka. Acha kabisa kunifuatilia. After hapo nini, Joseph akanyanyuka huyo akajisepea zake. Sasa Salome hichi kitu kilimuumiza kweli kweli, maana anampenda Joseph, lakini Joseph ndio hivyo tena, bado ana maisha fani vya ubarobaro. Sasa huku kwa mshikaji wetu napo leo kimeumana bana. Kuna kitoto kimekuja hapa kinamng'ang'ania, kinamwambia kwamba we ni baba yangu. Chiza akakiambia we vipi, umepotea nyumba au? Kitoto kikasema mimi sijapotea nyumba, mama yangu alinielekeza vizuri kabisa na aliniambia wewe ndiye baba yangu. Chiza akamwambia bana, sikiliza nikwambie kitu we mtoto. Kama umekosea nyumba, jaribu kwenda hata nyumba za jirani huko kaulizie baba yako. Mimi sijawahi kupata mtoto kabisa kwenye maisha yangu. Katoto kakamwambia sikiliza nikwambie kitu, mimi naitwa Michael na niliambiwa kabisa wewe ndio baba yangu, na kama unabisha ngoja nikuonyeshe kadi yangu ya kliniki. Katoto kakatoa kadi pale kakamuonyesha mshikaji. Sasa mama bado akawa analeta ubishi pale na nini, mwisho wa siku akafungua ile kadi. Sasa katika kuisoma kweli bana, kwenye jina la mtoto kuna jina lake. Mwamba ikabidi kutuliza wenge, akachukua katoto kakaingiza ndani. Sasa alivyokaa nako hapa chini, ikabidi ukauliza, we umekalili namba ya mama yako ya simu? Katoto kasema yes, mimi nimeikalili namba ya mama yangu vizuri kabisa. Basi mchizi akamwambia hebu nitajie. Akamtajia pale chap chap nini, mwamba akatoka nje kwa ajili ya kuzungumza na hii pisi ambayo imemtumia mtoto nyumbani kwake. Sasa huyu bidada alipopokea simu tu, mchizi akawa ameshamjua, akamwambia Lilian, toka miaka 7 imepita, leo hii unanitumia mtoto unaniambia ni mtoto wangu. Hivi unanifanya mimi bwe geti eh? Lilian akamwambia sikiza nikwambie kitu, huyo ni mtoto wako. Kubali ukatae, huyo ni mtoto wako na hiyo ni damu yako. Na ndio maana nimuelekeza hapo nyumbani kwako aje kwa baba yake apajue. Sasa mchizi akamwambia hivyo una shida gani? Miaka yote ulikuwa wapi kuniambia? Lilian akamwambia kwamba oa, mimi ndo nishakwambia huyo ni mtoto wako na nishamuelekeza na nadhani ashamjua baba yake. Hivyo nakuomba usinisumbue. Kabidada kakakata simu pale. Sasa mchizi baada ya kukatiwa simu akawa amerejea ndani. Alivyoingia tu ndani, katoto kakamwambia, baba, bila shaka umepata majibu ya maswali yako, si ndio? Mchizi akasema yes mwanangu, nimepata majibu. Dogo akamwambia sasa sikiliza nikwambie kitu. Akamtupia begi pale. Nataka unionyeshe chumba changu. Ako kakapanda juu gorofani huko. Mchizi akamwambia sasa wewe unaenda wapi? Wewe unajua chumba chako kilipo? Wewe unaenda tu. Katoto akamwambia baba, mimi sitaki kujua, mimi nachotaka nionyeshe chumba changu, mimi nikae. Hapa nimeshafika ndo nyumbani kwetu. Sasa mwamba ikabidi kukafuata huko, yani katoto ni katundu kweli kweli yani. Sasa mida ya night mchizi amelala fofofo kweli kweli yani. Mara ghafla akasikia kuna mtu anabisha hodi pale. Kufungua anakutana na kabinti kake hapa. Mchizi ikabidi kumuuliza, mwanangu, shida ni nini? Huu ni usiku sana, inakubidi uwe umelala. Mtoto akamwambia baba, mimi nasikia njaa, nahitaji chakula. Mchizi akamwambia ha? We, usiku wote huu tena unataka kula? Hapana bana, nenda ukalale utakula asubuhi. Mtoto kwani anaelewa? Mchizi akaona okay, si unajidai una kichwa kigumu. Mwamba akapanda kitandani, akavuta shuka. Kabinti nako akaona okay, baba si unajidai wewe mgumu. Kakapanda juu ya kitanda pale kakakaa kanarukaruka. Sasa hizi zikawa ni kero kweli kweli kwa Chazi. Mwisho wa siku mchizi alichokifanya ni nini? Akakashika miguu pale akakatupa kitandani. Akakaambia we, inakubidi utulie sasa. Kwa nini unakuwa mkorofi? Mtoto akamwambia baba, mimi nasikia njaa. Tena kwa sasa nataka nile kuku pamoja na wali. Mchizi akamwambia we, kuku na wali usiku huu unaitoa wapi mwanangu? Binti akamwambia baba, mimi nachotaka ni kula tu.
Sasa mchizi akaona sio kesi, kuepukana na hizi kero, akakachukua katoto kake, akakaleta mezani, akakakwangulia ukoko, akakapatia pale. Sasa kabinti kakaangalia ule ukoko, kakamwambia baba, kumbe unipendi eh? Yaani mimi nataka kuku pamoja na wali, wewe unanipatia makoko ambayo yameungua kiasi hiki. Nimegundua babangu unipendi. After hapo nini kakanyanyuka hako, kakapanda huko juu kamezila kishenzi yani. Sasa mchizi naye akaa anakaangalia tu, yani amechoka na hizi kero, ni basi tu ni mtoto wake atafanyaje? Sasa siku iliyofuata Chazi kama kawaida yake ni mzee wa watoto. Leo kama ameopoa mtoto mzuri na nini, akaa anamuingiza chumbani kwake huku kwa mikogo kweli kweli. Sasa akiwa anapanda kwenye ngazi hapa, mara ghafla kabinti kake kakaja. Sasa huyu bidada akabaki anajiuliza, huyu nani tena? Nani tena? Katoto kakamuuliza, baba, huyu unampeleka wapi? Chazi akakaangalia akasema, ah, wewe mfanyakazi, sirudi chumbani kwako. Sasa katoto kakachukia kusikia babake amekaita kafanya kazi. Akasema, okay, mimi mfanyakazi eh? We dada, sikia nikwambie kitu. Huyu baba anakudanganya. Mama amesafiri na muda wote yule anarudi. Na akikukuta chumbani kwake, kitu atakachokufanya hutaamini. Waulize wenzako ambao washawahi kuwakuta humu ndani. Sasa huyu dada akafikiria, okay, huyu mchizi kumbe ameoa afu ananileta ndani kwake, anataka anikute majanga, si ndio eh? Eh bana, bidada alimind kweli kweli Chazi, kama itoshi na nini pale, akajisepea zake kabisa yani. Sasa Chazi baada ya kuona danga lake limeogopa limesepa, ikabidi kukauliza katoto kake, we mtoto wangu, kwa nini unakuwa na tabia mbaya kiasi hicho? Huoni kama unanikosea heshima babako? Sikiliza nikwambie kitu baba, jambo la msingi ni wewe kumuoa mama na kumleta ndani ya nyumba hii na si vinginevyo. Maana mimi siwezi nikavumilia kila siku kuona wanawake wa kila aina wanaingia ndani ya nyumba yako. Mimi sioni kama hiyo ni heshima kwangu. After hapo nini yako kakasepa. Sasa mchizi kakaangalia kaka toto, sijui nikafanyeje, sijui nikakunja aka. Yaani kamenifanya nimebaki na upulu hivi hivi. Basi mchizi kabidi akaushe tu, ni mtoto wake, atafanyaje sasa? Sasa baada ya time kupita, tunaona Chazi akiwa ameketi chumbani kwake, hapa mkononi ameshikilia majibu ya DNA. Sasa hapa ndo tunagundua kwamba kumbe Chazi bado alikuwa hajaamini kama aka ni katoto kake bana. Sasa majibu yalivyokuja yanaonyesha wazi kabisa huyu ni mtoto wake kabisa yani. Yaani hii ni damu yake 100%. Sasa mchizi alijikuta ananywea, yani anapoa zaidi na zaidi. Alichokifanya ni nini? Kabidi kwenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha binti yake hapa. Akaa anakatazama katoto kake kwa upendo sana. Maana kwenye maisha yake hajawahi kuwa na mtoto na huyu ndo mtoto wake wa kwanza na inampasa mheshimu sasa. Basi bana, Chazi ikabidi kumfunika mtoto wake shuka vizuri. After hapo huyo akajisepea zake pia kwenda kulala. Sasa siku iliyofuata Salome alikuwa na mume wake na hapa bana walikuwa wanatoka zao supermarket. Sasa akiwa anasogelea kwenye ndinga yao hapa kwa ajili ya kupanda kurejea nyumbani, mara ghafla ukatokea mshangazi hapa, ukaanza kumkumbatia mchizi pale na nini, yani unaonyesha kabisa kwamba hao wawili kuna kitu kinaendelea katikati yao. Sasa namna walivyokuwa wanafanya mambo yao ya kijinga mbele ya Salome, Salome akaona hapana, huu unyonge unataka kuzidi. Ikabidi kumkolomea huyu bidada na kumwambia kwamba hivyo unajielewa kweli? Yaani unaanza kumkumbatia mume wangu, unamfanyia vitu vya ovyo ovyo mbele yangu, wewe unajielewa kweli? Sasa kipindi Salome anamfokea huyu dada, huyu dada akamuuliza, wewe vipi? Hivi unajua mimi na wewe tumetoka wapi? Mchizi naye akaingilia pale pale, akaanza kumind Salome pale, kama itoshi akamsukuma huko. Bidada kwa bahati mbaya zaidi akawa amedondoka ameumia usoni. After hapo nini, mshikaji akachukua ile mshangazi huyo akasepa nalo. Sasa hii tukio kipindi linaendelea, mchizi naye alikuwa hapa hapa supermarket, ikabidi kumsaidia huyu bidada, akampeleka kwenye matibabu. After hapo nini, akawa amembeba kwenye ndinga yake, akawa anamdrop nyumbani kwake. Sasa mchizi akawa anamuuliza, ina maana yule ni nani yako? Bidada ikabidi kumuelezea kwamba yule ni mume wangu na amekuwa akinifanyia matendo ya namna hiyo mara kibao sana, ila ninamvumilia sababu ninampenda kweli kweli yani. Sasa mchizi akashangaa kweli kweli. Sasa huyu mwamba ana akili gani? Kwa nini anafanya tabia za ajabu kiasi hicho? Basi bana, zikaendelea stori mbili tatu, mshikaji akawa amemdrop Salome nyumbani kwake. Sasa Salome alipofika hapa nyumbani, cha ajabu zaidi anakutana na mabegi mlangoni. Sasa Salome akashangaa, kuna nini kinaendelea? Mara ghafla Joseph huyu hapa akaja pale. Salome ikabidi kumuuliza, kuna nini kinaendelea? Mbona mabegi yangu yako nje? Mshikaji akamwambia, toka lini umeanza kunipanda kichwani? Yaani kila tunapokwenda unataka wewe ndio uwe juu yangu, si ndio eh? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi siwezi nikaishi na mwanamke wa design hiyo kabisa yani. Kuanzia leo sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Sasa Salome ikabidi kumwomba msamaha mume wake na akamwambia kwamba naomba unisamee babangu kwa kile ambacho nimekukosea na nakuahidi sitarudia tena kufungua mdomo wangu mbele ya wanawake zako. Wewe leta wanawake hata 100 ndani ya nyumba hii, sitazungumza chochote. Nachokuomba nisamee tu. Nakupenda sana mume wangu. Kwani Joseph anaelewa? Ndo kwanza akamfurumusha Salome mle ndani. Akamwambia usiwahi kurudi tena hapa. Kitu nitakachokufanya hautaamini macho yako. Basi bana, bidada Salome ikabidi kuondoka tu, maana hakuwa na namna. Ndo vile tena mtu alikuwa anampenda hamtaki tena na amekuwa busy na mambo ya mashankupe na nini. Basi akaona sio mbaya, pengine haikuwa riziki yangu, ikabidi kujisepea zake.
Sasa huku upande wa pili kwa Chazi akiwa anaendelea kudrive ndinga yake akagundua kwamba bidada akasahau simu kwenye gari yake. Basi kabidi kugeuka na kuja moja kwa moja mpaka kwa Salome hapa. Alipofika hapa akamkuta Salome yuko hapa nje na mabegi. Mshikaji hakujali wala nini, akafika akamwambia, bila shaka hii itakuwa simu yako eh? Bidada wa Salome akasema yes, ni simu yangu. Ah, ulisahau kwenye gari. Bidada akamwambia nashukuru sana. Sasa mchizi alipomtazama vizuri akagundua kabisa huyu bidada yupo sawa. Sasa mshikaji ikabidi kumuuliza, vipi? Mbona mabegi tena? Kuna tatizo au? Bidada akabidi kumuelezea mshikaji, akamwambia kwamba mume wangu ndo hanitaki tena. Sababu hazieleweki, ameamua tu kunifukuza nyumbani kwake. Basi na mimi nimeona sio mbaya, ni bora nimpishe tu. Sasa mshikaji ikabidi kumsaidia bidada, akamwambia usijali, kila kitu kitakaa poa. Akamchukua bidada akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Basi bana, alipofika huko mchizi ikabidi kumkarimu vizuri bidada, akamwambia hapa ndo nyumbani kwangu na kuanzia sasa kuwa huru, hakuna mtu yoyote yule anaweza akakuzingua au akakufanyia fujo ya aina yoyote ile. Hivyo kuna chumba huko juu, na hisi kitakuwa chumba chako, si ndio eh? Hivyo peleka mabegi yako, kuwa huru mama, yani humu ndani kuwa huru, hakuna chochote kile ambacho kinaweza kukubana. Basi bidada akashukuru kweli kweli, maana mchizi amemsaidia kwenye wakati mgumu kweli kweli yani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo bidada ameshaanza kuzoea nyumba pale na nini. Leo akiwa zake jikoni hapa, katoto kakaa kamemtimbia huku. Muda huu Chazi naye akawa amekuja. Sasa akawa amepiga neso mbili tatu akawa ametoka. Sasa bidada akabidi kumwambia kwamba madam, samani, mimi nakuomba unisaidie kunifundisha kupika, kusoma, lakini baba naye hajui kupika. Mimi ningekuomba zaidi na zaidi umfundishe kupika, maana mara kibao sana amekuwa ananipikia vyakula vya ajabu ajabu hapa nyumbani. Sasa bidada akafurahi sana kusikia hivyo na akamwahidi mtoto kwamba vyote alivyomuomba hakika atamsaidia na atahakikisha anavijua. Basi siku zinavyozidi kwenda, leo bidada kweli bana ameanza majukumu yake ambayo mtoto alimuomba. Hapa akawa anamfundisha mtoto kusoma na nini. Sasa mchizi akiwa anatoka zake misele, akamkuta bidada yuko bize pale anamfundisha mtoto wake. Basi kwa kuwa mchizi alikuwa anaongea na simu pale na nini, ikabidi kuwasalimia. Tapu huyo akawa amesepa zake ndani kwake. Sasa leo bana Chazi ameshindwa kuvumilia. Alikuwa amevusha kolo lake, mwisho wa siku analitoa kiaina ili mradi tu mtu yoyote yule asistukie humu ndani kwamba alikuwa na demu ndani bana. Sasa akamtoa kwa kunyata vizuri, after hapo nini akamfungulia mlango, mtoto mzuri akawa amesepa. Sasa ile kugeuka tu hapa, anashangaa anamuona Salome anamtazama hapa. Mwamba akashikwa na aibu kweli kweli yani, maana hakutaka kabisa Salome ajue tabia zake hizi. Salome akamtazama after hapo nini akatoka akawa amekuja jikoni huku. Sasa akiwa anaendelea kukatakata vinyanya na vitunguu hapa, mchizi akaja. Alipoingia jikoni, akawa anajizungusha zungusha tu, kuna kitu anataka kusema ila anasita. Mwisho wa siku akaona sio kesi, bora azungumze tu. Najua umeshuhudia kilichotokea, lakini lazima uelewe mimi ni mtoto wa kiume na hisia, na humu ndani sina mke wala mchumba. Hivi inanilazimu kufanya hivyo tu, lakini sifanyi kwa kupenda, ila inanilazimu tu kwa sababu kuna wakati upulu unanibana kweli kweli yani. Na mimi ni mtoto wa kiume, sina namna, inanibidi nifanye tu. Sasa Salome akamwambia kwamba inakubidi uwe huru, humu ni ndani kwako, kwa nini unajibanabana sasa? Kuwa huru tu na mahusiano yako, hakuna mtu yoyote yule anaweza akakuzuia wala kukufunga mikono na miguu usifanye kile unachokifanya. Wewe fanya unachokipenda baba, sababu hii ni nyumba yako bana. Basi zikaendelea stori mbili tatu, after hapo nini mchizi akawa ametoka amekuja sebleni huku. Sasa Chazi akiwa ameketi hapa, mara ghafla binti yake akaingia hapa. Hasa cha ajabu zaidi, mtoto anakuja analia. Mchizi kabidi kumuuliza, "We, umekuwaje?" Sasa katoto kanajiliza tu pale, after hapo nini kanamwambia kwamba mimi nimemiss mama baba. Nimechoka. Tazama, wenzangu wanakuja kufuatwa shule na mama zao. Mimi nakuwa nafuatwa na wewe tu, au wewe ukiwa bize, hakuna wa kunifuata. Mimi najisikia vibaya, natamani na mimi mama yangu nikae naye au ananifuata na mimi niwe nalinga kama wengine. Sasa mchizi akamwambia basi sawa mwanangu, nyamaza eh? Nyamaza kipenzi changu. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Usijali, siku sio nyingi mama yako atakuja, tutaishi naye hapa nyumbani. Afu ngoja nikwambie kitu. Ngoja nimpigie simu kabisa, uongee naye ili umsikie na yeye mwenyewe anakwambiaje. Basi mchizi akapiga simu pale chap chap nini, akazungumza na ex wake wa kitambo. After hapo nini akampatia binti yake akaongea na mama yake. Binti akafurahi kweli kweli kusikia sauti ya mama yake. Basi mchizi akawa amelisolve hivyo. After hapo nini akamwambia kabinti kaende ndani kubadilisha nguo. Lakini hichi kitu kawa kinamuumiza mshikaji kweli kweli yani, maana yeye atamani kabisa kuona mtoto wake anapata malezi ya baba tu bila mama. Sasa Chazi kuishia hapo, ikabidi kumfuata binti yake chumbani, maana mchizi anampenda kweli kweli mtoto wake na huyu ndio mtoto wa pekee aliye naye. Sasa alipoingia huku chumbani akakuta katoto kamekaa yani kinyonge kweli kweli, ikabidi kukabembeleza na kukauliza, kwani bado una shida gani binti yangu? Mtoto akamwambia, baba, mimi natamani tuishi na mama hapa nyumbani, maana mwalimu ananiuliza maswali mengi kweli kweli na mara kibao huwa ananifokea pale ninapokuwa nimefeli mitihani, na mimi najua nafeli kwa sababu sipo na mama, na mimi natamani niwe na mama ili niondokane na haya mawazo baba, na kuomba.
Mrudishe mama nyumbani basi. Chazi ikabidi kumweka sawa mtoto wake na akamwambia usijali mwanangu, hakikisha kile anachokufundisha mwalimu unakiweka kichwani, si ndio eh? Ili ufanye vizuri zaidi. Na nikuahidi kitu, mama anakuja siku sio nyingi. Kuwa huru mwanangu, niamini basi. Basi katoto kakafurahi kweli kweli. Sasa siku iliyofuata tunaona Salome akiwa anapanga panga nguo zake hapa na nini anaweka kwenye begi. Sasa Chazi kama ameingia huku chumbani kwa Salome. Cha ajabu zaidi anakuta Salome anapanga panga nguo. Chazi ikabidi kumuuliza, vipi? Mbona unapanga panga nguo? Salome akamwambia kwamba Chazi, mimi nipende kukushukuru kweli kweli kwa hizi siku chache ambazo umenihifadhi hapa nyumbani kwako. Hivyo mimi leo nataka niondoke, nirudi kijijini kwetu tu, maana sihitaji kuendelea kukupa mzigo hapa nyumbani kwako. Chazi akamwambia hapana Salome, nimekuzoea sana. Acha mimi sasa, mwanangu ndo kakuzoea kweli kweli. Hivi unafikiri wewe ukiondoka mtoto wangu ataishije? Na anakupenda, anakujali, anakuchukulia kama mama yake. Tafadhali nakuomba, kama utaweza kufanya kwa ajili yangu, fanya hata kwa binti yangu tu basi, maana anakupenda kweli kweli. Laiti ukiondoka wewe, humu ndani atakosa furaha kabisa yani. Nakuomba Salome usiondoke. Asa mchizi alimbembeleza Salome kweli kweli mpaka bidada ikabidi tu kukubaliana na maneno ya Chazi. Akavunja safari yake ya kurudi kijijini, kabidi kuendelea kukaa kwa Chazi sasa ili kumsaidia kulea binti wa Chazi bana. E bana ni noma kweli kweli yani. Sasa mida ya night night ilipoingia, Salome akiwa amelala chumbani kwake, mara ghafla akasikia kuna mtu anabisha mlangoni kwake. Basi bidada ikabidi kunyanyuka na kwenda kufungua. Fungua mlango ni Chazi bana. Sasa Salome ikabidi kumuuliza, vipi, kuna tatizo gani? Mbona umekuja chumbani kwangu na huu ni usiku? Mchizi akamwambia, kuna sababu iliyonileta. Sikiliza nikwambie kitu Salome, mimi nahitaji kufunga mkataba na wewe mama yangu. Salome akamwambia, mkataba gani? Kiukweli nimekaa na wewe kwa muda mfupi, lakini nimetokea kukupenda kweli kweli yani. Na mimi siko tayari kuendelea kuzunguka zunguka na vimada barabarani na nini. Mimi mtu mzima tayari na familia, nahitaji kuwa na mwanamke ambaye atanitunzia mtoto wangu na atanipa familia kwa ujumla. Hivyo mimi nakuomba, nahitaji kuwa na wewe, nahitaji uwe mke wangu na ninakupenda kweli kweli yani. Sasa haya maneno alimshtua kweli kweli Salome, akamwambia hivi unasemaje? Mchizi akamwambia ndio, ulivyosikia ni sahihi kabisa, mimi nakupenda, nahitaji uwe mke wangu. Sasa Salome alijikuta anakuwa na kigugumizi pale na alishindwa ajibu nini, maana kiukweli yeye pia tayari ashampenda Chazi, ila ndo vile tena anashindwa namna ya kumweleza. Lakini kinachompa wasiwasi zaidi, alikuwa na mtu anayempenda ila alimuumiza. Hivyo hicho ndo kitu kinachompa pressure na wasiwasi kukurupuka tena kuingia kwenye mahusiano. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, Stella ikabidi kutoka na kuja nyumbani kwa rafiki yake anaitwa Koku. Alipofika hapa ikabidi kumwelezea kila kitu Koku. Koku akamwambia, sikiza nikwambie kitu Stella, mbona hiyo ni bahati kabisa imekutokea. Tena mshukuru Mungu kwa sababu umetoka kupigwa pigo, lakini Mungu kakuheshimisha. Kwa nini unakataa? Stella akamwambia hapana, imekuwa ni ghafla sana na mimi hicho kitu kinanishtusha. Sina imani kwamba atakuwa amenipenda. Pengine atakuwa ameamua tu kwa sababu ya mtoto wake. Koku akamwambia hapana, huyo anakupenda na mpaka kukwambia hivyo tayari ameshaamini kabisa kwamba wewe ni mwanamke sahihi kwenye maisha yake. Tafadhali nakuomba rafiki yangu, usikatae hiyo bahati. Hata ukikataa leo, wewe bado ni mwanamke tu. Kuna muda utafika utahitaji kuolewa. Sasa kwa nini uendelee kusubiri wakati mtu ashapatikana anayekupenda na anahitaji kukuoa? Mkubalie tu, maisha yaendelee. Basi bana, bidada ikabidi kumsikiliza pale rafiki yake, akarejea nyumbani. Leo akampa majibu mazuri mchizi. Baada ya hapo maisha yakaendelea. Sasa hawa wawili rasmi ni wanandoa na maisha fulani hivi yanazidi kusonga. Sasa leo mida fulani hivi ya night night wakiwa zao misele mdogo mdogo, mara ghafla akakutana na Joseph hapa. Sasa Joseph alipomuona Salome ikabidi kumsimamisha, akamwambia, Salome, ni wewe mamangu, nimekutafuta kwa muda mrefu sana, nashukuru Mungu nimekuona hapa, tafadhali nakuomba niongee na wewe. Sasa bidada akataka kumkazia pale, mchizi akaomba kweli kweli, akabembeleza bidada akawa amemkubalia pale na nini, akawa anamsikiliza. Mchizi akamwambia, sikiliza nikwambie kitu, hakika ninakupenda sana zaidi ya sana, ninaomba unisamehe kwa yale yote ambayo nilikutendea, ninajutia makosa yangu na ninakuahidi sitarudia tena kukufanyia mambo mabaya ambayo niliwahi kukufanyia. Tafadhali nakuomba urudi nyumbani tuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Nimegundua wewe ndo mwanamke sahihi kwenye maisha yangu na nimeyajua makosa yangu, naomba unisamehe mke wangu. Sasa bidada alipoanza kumsikiliza akamwambia, sikiliza nikwambie kitu, mimi nishakusamehe kitambo sana, ila kurudiana na wewe ndicho kitu ambacho hakitawezekana tena kwa sababu mimi tayari ni mke wa mtu. Sasa kwa kukazia sana, mshikaji akasogea pale akamwambia, oya, huyu ni mke wangu mwanangu, nimekusikilizia sana hapo, naomba misamaha mingi hivyo, kausha, huyu ni mke wangu na unatupotezea time. E bana, chazi lilimshuka kweli kweli, yani akakaa kimya, yani alipoa kama pilitoni pale. After hapo nini, mwamba akamchukua mtoto mzuri huyo akasepa naye. Sasa mshikaji bana akaishia kutazama tu dodo lile linaenda zake huko kuenjoy, yani alichezea dodo, mwisho wa siku mtu kaliokota, kalisafisha, kalithaminisha, ndo analilinda kama lilivyo yani.
Yani hataki lichafuke tena yani. Sasa hii kitu ilimpa hasira kweli kweli mchizi. Basi bana, baada ya siku kadhaa kupita, leo Salome akiwa mitaa yake hii hapa na nini na mtoto wake, mara ghafla ikasikika risasi inalia. E bana, Joseph kafanya yake bana. Yani ana hasira kweli kweli na wivu wa mapenzi umemtesa, ujinga wake, lakini leo hii amekuja kumzuru mtoto mzuri. Basi mchizi akapigiwa simu pale akawa amewahi hospitali hapa. Alipofika madokta wakamwambia kwamba mke wako tayari Mungu kampenda zaidi. Yaani inamaanisha tayari kashafariki. E bana, mchizi alilia kweli kweli yani, maana alikuwa anampenda Salome kishenzi yani, kiasi kwamba hakuamini kabisa kwamba mke wake amekufa. Alichokifanya ni nini? Alitoa ile shuka akaanza kumpush kifuani, yani anajaribu kuyashtua mapigo ya moyo angalau mke wake arudi tena duniani. Sasa kwa bahati nzuri zaidi kile kitendo alichokifanya kumbe ni kweli bana, kilisaidia kweli kweli yani. Katika kumpushi mara ghafla bidada akaanza tena kuema. Sasa mshikaji akashangaa, hey, mwanamke kumbe bado mzima, madokta wananiambia amededi. Basi ikabidi kuita madokta pale, wakampatia huduma chapchapu, bidada hali yake ikarejea kama zamani, akakaa poa. Baada ya wiki kadhaa kupita, bidada ndo huyo hapa tayari ashapona na nini. Mshikaji akamfanyia surprise ya maana yani, kamwandalia maua fulani hivi, after hapo nini ndo anamkaribisha nyumbani, yani anampenda kinoma noma Salome. Dada alimshukuru kweli kweli mchizi, kwa maana amekuwa ni mwanaume wa sahihi kwenye maisha yake, amemuonyesha upendo, ameonyesha kumjali, amempambania hata uhai wake umerejea kama ulivyokuwa zamani. Sasa mshikaji akamwambia, usijali mamangu, hakika wewe ndo moyo wangu, wewe ndo roho yangu, wewe ndo kila kitu kwangu, na ninakupenda zaidi ya chochote kile. Yani wewe pamoja na mwanangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. E bana, ni noma kweli kweli. Yani penzi lilizidi kupamba moto zaidi na zaidi. E bana, hakika huu ndo upendo wa kweli yani. Sasa Joseph naye kulingana alipiga tukio, baada ya wiki kadhaa kupita walimkamata akahukumiwa kifungo cha maisha jela. E bana, hii ikawe funzo kwa wale wote mnaodharau wapenzi wenu, alafu mnawatupa wenzenu wakiwakota wakawasafisha, mnatamani kuwarudia, na zaidi na zaidi wakiwakataa mnaweka wivu na visasi. E bana, ni noma kweli kweli yani. Sasa na hapa ndo mwisho wa simulizi yetu siku ya leo. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma yani, na utaendelea kupata mitiririko ya kazi zote ambazo zinafanyika kila siku, tunazoziachia kila siku. E bana, tunawakubali sana zaidi ya sana. Niliyekuletea simulizi hii siku ya leo, langu jina ni Lamfel.